Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii update ni mpya kabisa na ni exclusive. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba Mzee Abdullah, namzungumzia Mzee Abdul Juma, ni yule mzee ambaye watu wengi sana walikuwa wakifahamu kwamba ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz, lakini mambo yakaja kuwa chembele au mambo yakaja kuwa tofauti baada ya Bi Sandra mwenyewe, namzungumzia Mama Dangote, kuweka mambo wazi na kusema kwamba Mzee Abdul si baba mzazi wa Diamond Platnumz, na baba mzazi wa Diamond Platnumz anafahamika kwa jina la Salumu Idi Nyange, na Mzee Abdul yeye nazungumzia Mama Dangote, yeye alikwenda kwa Mzee Abdul kipindi tayari ana ujauzito, na hiyo ni issue ambayo Mzee Abdul mwenyewe alikuwa hafahamu, lakini habari ndio imekuwa hivyo. Lakini kitu hicho kwa vile Mzee Abdul alikuwa hajafahamu hilo swala, basi ni kwamba ni kitu ambacho kimemuumiza au kimemuaffect kwa namna moja au nyingine, na amefanya interview nyingi sana tofauti tofauti kwa watu katika media tofauti tofauti. Ni kwamba amefanya interview nyingi sana tokea hilo swala liwekwe hewani. So katika interview ambazo amezifanya, moja wapo ni kwamba kuna interview kama mbili hivi au tatu ambazo amezifanya. Kuna moja alifanya nyumbani kwake, nyingine akaenda kufanya kwa Zamaradi, na nyingine alifanya na media ambayo nadhani pia na yenyewe ile walimfuata nyumbani kwake. So ni kwamba Mzee Abdul aliulizwa kuhusiana na issue nzima ya kwamba je, anazungumziaje swala hilo akiwa kama baba. Yeye mwenyewe alisema kwamba anajua kabisa kwamba yule pale ni mwanae 100%. Na siku ya leo sasa limeibuka jingine zito kweli kweli, ambapo kuhusiana na hii sakata hili ni kwamba bwana Mzee Abdul katika hizo interview kama mbili hivi aligusia swala la kusema kwamba mtoto yule, yani anamzungumzia Diamond Platnumz, ni kwamba yeye ndo alimpatia lile jina. Kwanza kabisa jina la Abdul, jina la Nasib ni jina la babu yake Mzee Abdul. Kwa hiyo alimpa jina hilo kama kumwenzi babu yake. Na pia vile vile still kwamba akasema kwamba kwa vile yule mtoto ni wa kwake, na Mama Dangote naye pia alimwambia hivyo, na yeye mwenyewe pia anafahamu kabisa kwamba yule mtoto ni wa kwake, kwa sababu ile ni mimba ya pili ambayo yeye alipata, ni ile ni mimba ya pili kupatikana kati yake yeye na Mama Dangote. Mimba ya kwanza ilitolewa, lakini ile pale ya pili ndiyo Diamond Platnumz. So ni kwamba ile ilikuwa ni mimba ya pili kwa upande wao. So Mzee Abdul akasema kwamba yeye ndiye alimlea Mama Dangote kipindi ana ujauzito ule, na pia vile vile yeye ndiye aliyempeleka mpaka hospitali, na hata katika vitambulisho na kila kitu, dokumenti zote za Diamond Platnumz, jina ambalo anatumia ni jina la Abdul, na anaitwa Nasib Abdul Juma. So kutokana na hilo basi ni kwamba kwa vile sasa hivi sasa mama mzazi mwenyewe ameamua kumkataa Mzee Abdul, ni kwamba hicho kitu kwanza kabisa yeye mwenyewe amesema tu kwamba ni roho mbaya tu, hataki yeye avune matunda ya mwanae. Kwa hiyo ameamua amkatae au aseme hivyo kwa sababu hiyo. Lakini hata hivyo basi ni kwamba yeye mwenyewe Mzee Abdul amesema kwamba kwa vile amemkataa, basi moja kwa moja na lile jina ambalo analitumia basi aache kulitumia, akiwa anamaanisha kwamba Diamond Platnumz kama ikiwezekana aachane kabisa na jina hilo la Abdul Juma. Kwa hiyo it means kwamba Diamond Platnumz anatakiwa akabadilishe ubini, ule ubini ambao anatumia wa Abdul Juma ambao ni ubini wa Mzee Abdul mwenyewe, anatakiwa akabadilishe, akaitwe Diamond Platnumz, akaitwe Nasib Salum Idi Nyange. So kutokana na hilo basi ni kwamba akaendelea kusema kwamba iwapo kama kwanza kabisa jina aliulizwa kwamba je, ulishawahi kusikia chochote au ulishawahi kuonana na Mzee Salum Idi Nyange enzi hizo, kwa sababu inasemekana kwamba Mzee Salum mwenyewe kwa sasa hivi ameisha fariki. Lakini akaulizwa je, kipindi cha ukuaji wa Diamond Platnumz wakati wewe ukiwa unamlea, je, ulikuwa unafahamu vipi, ulikuwa unafahamu nini kuhusiana na Mzee Salum Idi Nyange ambaye inasemekana kwa sasa hivi kwa mujibu wa Mama Dangote amemtaja huyo ndiye baba halisi wa Diamond Platnumz. Mzee Abdul alisema kwamba hamfahamu kabisa na hajawahi kusikia kabisa hiyo issue. Hata dada yake Mama Diamond Platnumz ameshangazwa na hilo swala. Kwa hiyo limekuwa ni swala geni na sio tu kwa Mzee Abdul, mpaka kwa baadhi ya ndugu katika familia hiyo. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba alikuwa amekazania sana Mzee Abdul issue hiyo. Aliulizwa kabisa karibuni mara mbili. Alisema kwamba mara ya kwanza Kwamba Diamond atakiwa abadilishe, aache kutumia jina lake, jina la Mzee Abdul, na pia vile vile akiendelea atamshtaki. Akaulizwa mara ya pili isije ikawa ni anasema hivyo kwa sababu ya hasira, basi tu aseme kitu ambacho kimenyooka. Akasema kwamba still kwamba uamuzi wake uko pale pale na msimamo wake uko pale pale kwamba Diamond Platnumz anatakiwa aache kutumia jina hilo, akiwa anamaanisha kwamba Nasib aache kutumia jina la Nasib Abdul, kwa sababu hilo jina ni la kwake Abdul Juma, aache kulitumia kwa sababu vinginevyo akiendelea kulitumia, kwa vile yeye sasa hivi si mwanae tena, basi aache kutumia na jina lake, vinginevyo atamshitaki. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So ni kwamba hiyo situation bwana imekuwa ni nzito kidogo, imekuwa ni issue sensitive sana, na kuna baadhi ya media zimefanya interview kwa ajili ya kupata ile awareness zaidi au kupata ufumbuzi, yani kupata ule ufumbuzi kuhusiana na swala hili ambalo Mzee Abdul mwenyewe anadai kwamba Diamond Platnumz anatakiwa abadilishe jina. Watu wakabidi wafanye mahojiano na wanasheria kuhusiana na swala hili, kwa sababu swala hili mpaka ameamua kwamba Mzee Abdul anataka kumshtaki Diamond kwa kutumia jina lake. Watu wamekuwa wamefanya interview ili wafahamu kisheria zaidi, je, hiki kitu kiko sahihi au la. So mwanasheria, mmoja kati ya wanasheria wakubwa tu hapa upande huu hapa wa Tanzania, Dar es Salaam, ametoa ufafanuzi kuhusiana na swala hili, ametoa ufafanuzi kuhusiana na issue nzima hii hapa ya jina. Inasemekana kwamba kwa mujibu wa sheria ni kwamba iwapo kama Mzee Abduli akienda kumshitaki Diamond Platnumz kwa kutumia jina lake, ni kwamba hapo hakuna haki yoyote ile au hakuna chochote ambacho anaweza akapata. Hiyo ni kutokana na kwamba kuna baadhi ya majina ambayo ni common. Ukisema majina common inamaanisha kwamba majina ya kawaida ambayo watu huaga wanapewa, majina ambayo yanatumika kwa kawaida katika jamii, kama vile unaweza mtu akaitwa Asha, Juma, Bakari, Frank, Johnny, Jonathan, Abu na vitu vingine kama hivyo. So majina hayo bwana ni majina common, na kwa kawaida ni kwamba hayo majina anaweza akapewa mtu yeyote yule. Yani hayo ni majina ambayo anaweza akapewa au akatumia mtu yoyote yule. Kwa hiyo hauwezi ukaenda kudai haki yoyote kwenye majina kama hayo. Ila kwa majina mengine ambayo yanatumika kibiashara na ambayo yanafahamika kisheria ni kama vile majina makubwa kwa majina ya kampuni kama vile Mohammed Enterprise, majina kama vile Azam, na majina mengine ambayo yanatumika kisheria kama kurepresent brand fulani. Hayo ni majina ambayo watu huwaga wanalipia, na iwapo mtu mwingine akitumia basi moja kwa moja sheria itafuata mkondo wake, na hapo ndipo mtu anaweza akajikuta anakutwa na mazito kulingana na adhabu ambayo inaweza akahukumiwa kutokana na kutumia jina ambalo ni brand name la mtu. Kwa hiyo iwapo kama vile jina kama unaweza kutumia jina kama Mudi, lakini sio jina kama vile unaweza kutumia jina kama Muhammad lakini sio Muhammad Enterprise, kwa sababu tayari hilo jina linafahamika kisheria na ni jina ambalo ni brand, yani linatumika kibiashara na kampuni fulani. Kwa hiyo hilo majina kama hayo huwezi ukayatumia. Lakini kwa majina haya ambayo ni common name ya kawaida, Muhammad sijui nani, John, hayo ni majina ambayo mtu yeyote yule anaweza akayatumia. Kwa hiyo iwapo kama Diamond Platnumz ataendelea kutumia jina la Nasib Abdul Juma, hakuna chochote kile ambacho kinaweza kikamdhuru kisheria zaidi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo kwa Mzee Abdul hawezi, sidhani kama anaweza akafanya chochote, lakini all in all ni kwamba anaweza akafungua mashtaka, lakini huko huko atamuelekeza vizuri nini kina happen. Kwa hiyo kwa upande wa sheria zaidi nadhani kila kitu kilikuwa kiko wazi. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi ni kwamba kila mtu tu aendelee na maisha yake, kwa vile yeye mwenyewe alisha accept hilo, basi wala hakuna shida. Ila kama yeye alikuwa anataka kujua kama yule ni mwanae au la, kuna taratibu nyingine za kupima DNA na vitu vingine kama hivyo. So all in all ni kwamba tunataka tu kila kitu kiwe sawa, tunawatakia wote kila laheri. So na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.